Akothee. Akothee, umepita ile stage ya kufanya vitu za ujinga kama hizo zenye unafanya hizo. Inakuwaje unaenda kwa show ya Indah kama umevalia suruali ya black na kanguo, alafu unatuambia, alafu unakuja tena unaongea vibaya? Ule kama ule Indah Prince ni kama ni mtoto wako. Wewe unaenda kumuonyesha matako kama unamlaani. Miaka yenye uko nayo si miaka ya kuanza kufanya vitu kama hizo. Sasa mahali msichana wake ameoleka, mahali msichana wake ameoleka, niambie anachukuliwa aje na wazazi wa huyo kijana, na huyo kijana anakuchukulia aje? Sasa ni in-law wake anakuchukulia aje? Wewe unaenda kulaani kijana, rika ya kijana mwenye ameoa mtoto wako, msichana wako, alafu unatuambia ati uko na pesa, ati unaweza fanya chochote chenye unataka na hiyo miaka yako yenye uko nayo. Unatoka na masuari za black kana kwamba hakuna wasichana wanavaanga hawajaivaa suruali za black. Wale wanaume wote wenye walikuwa pale wakina Millie Odhiambo, hata wakukejeli wakuambii kitu yenye unafanya ni kitu mbaya. Unajua hiyo suruali yenye ulikuwa na bendi nayo umeinama, ati unataka kupatia nani, ati unataka unadance na Indah. Hiyo ni suruali iko na mizimu. Hiyo suruali ni zile zenye ziko na nini na mizimu. Unaenda kulaani mtoto mdogo, hata hauna aibu. Indah ako na bibi. Sasa niambie, bibi akiona, kama aliona kitu kama hiyo, alifikiria aje? Na wewe ni mama mzima, umepita kuzaa, umetembea na kila aina ya wanaume, umezaa kila mahali watoto kama panya, na watoto sahii ni wakubwa, si kwa wazungu, si kwa wa Nigeria, si kwa Wakenya, na bado miaka inaenda, na bado tena ni wewe ndio huyo unakuja unafanya vitu za ujinga, hatunakuja kuonyesha watu sura na kuma. Kwani wewe ndio unaonekana wewe ndio uko na kuma tamu sana, ama uko na shape mzuri yenye watu walikuwa tu lazima wakuone ukiwa umevalia nguo zenye uvalia suruali ya black. Watu huku nje wako na suruali bwana, watu huku nje wako na mashape, si hiyo shape yako moja.
Toka hapo, toka hapo.
Hiyo shape yako moja, hiyo shape si ati isikufanye ati unaweza enda kwa show za watu, ati ukienda umevalia uchi, ati watu waone tu wewe uko sawa. Hata wale watu wenye walikukaribisha pale, wakina Millie Odhiambo, ninawaambia mlifanya makosa sana. Huyu mtu ilikuwa inafaa afurushwe aende. Akothee hana heshima hata kidogo. Huyu ni msichana labda ni mtu kama vitu kama hizo, enda Koinange Street ujiuze huko. Juu bado unataka kutafuta pesa. Hata kama ni kutrend, ni kutrend kwako ilikuwa utrend kuvalia vitu kama hizo za ujinga. Alafu unaongea vibaya tu, hiyo ni pesa yako. Ati unaonya Wakenya. Na ni kitu imeonekana dunia mzima. Mimi hata ningekuwa mimi kijana huyu mwenye ameoa msichana huyu Akothee, hapo hakuna ndoa. Mama yako, mama Madaini leo ameshakuaibisha. Anajua vizuri sasa, anajua vizuri. Yeye ameoa kwa mtu, ameoa tu kwa malaya. Mama ni malaya. Anaonyesha umalaya wake wote mbele ya kamera. Anaenda kwa kamera akiwa amevalia suruali tupu. Si hata amevaa kitu kingine, suruali peke yake. Anakuja naye ndio, yaani wewe ndio queen wa Kenya ama wewe ndio queen wa Afrika. Unataka kufanya tu vitu sisi ati sisi wanaume tukiona tunyamazie. Sisi tunakwambia Akothee, wewe ni mama mzee, umepita stage ya kuzaa. Sasa hii wewe ni scrap, inafaa uende upimwe. Wacha kung'ang'ana na wacha kufanya vitu za ujinga ukienda kwa media kuaibisha wanawake. Wewe umeaibisha wanawake. Si hata ni kitu ingine, umewaibisha. Hiyo tabia ndio tunasema saa hii. Hakuna haja ya kudate msichana mwenye anavalia vitu fupi fupi. Huyo mtu kama huyo ni mtu anajiuza, ako kwa soko. Vitu kama hizi za Akothee, ako na watoto, ako na watoto wakubwa, lakini angalia vitu zenye anaenda kufanya kwa Indah. Ile show hata hukuwa umealikwa, wewe ulijipeleka kama mtu unaenda kujiuza. Ama nyege zilikuwa zimekushika ukaona wacha niende nidance na Indah. Ulikuwa unamlaani. Huyo ni mtoto wako, unamlaani. Unamtolea matako ya uzee, unamuonyesha aone sasa wewe ndio ati wewe sasa yeye ndio wewe ndio mwanamke. Wewe ulienda kulaani Indah. Juu umeona nyota Indah inang'aa. Sasa unaenda kumlaani ukitoa nguo uchi wako nje ataone. Mimi naambia Akothee, Kuanzia leo hii ndio kwa sababu Nyako alikuwa anakutusi. Nyako alikuwa anakutusi. Kumbe alikuwa anakutusi ukweli, alikuwa anajua ukweli, alikuwa anakujua. Watu wakaanza kumkejeli wakasema Nyako ni mbaya, Nyako ni mbaya. Kumbe Nyako alikuwa anajua kitu anaongea. So saa hii sisi tunakuambia we mama. Wengine wamesema ati hiyo kuvaa huku kuvaa kwako ni mavazi zako. Kila mtu asiongelee vibaya. Sisi hatukuongelei vibaya, sisi kitu tunakuambia jiheshimu. Hata ukuwe na pesa kiasi gani, jiheshimu. Si hata ukiwa na pesa, na hii pesa si ati umepata kwa kuimba. Hii pesa umepata kwa kunyang'anya wanaume. Umeibia wazungu pesa ngapi? Wimbo moja yenye uliimba tu na Diamond, hiyo ndio yenye unasema ati wewe sasa ulikuwa msanii. Ndio ukapata hiyo pesa, kama si kuibia nini? Kuibia wazungu, ukaibia wa Nigeria, ukaibia vile unazaa nao, ulikuwa unauza mwili kwa pesa. Ukishazaa unatoroka na watoto, unaachanisha hao wanaume. Sasa leo hii umeamua tu ujijuzi, ati ukuje tu sasa ukiwa umevalia suari peke yake suari za black, ati kuonyesha watu ati wewe sasa ni mwanamke, ati umekuja kudance. Kudance gani hiyo? Mbona show zako zenyewe zenye ulikuwa unafanya na kina dada, mbona huko unavalia hivyo? Kama si kwenda kuharibia, kulaani mtoto wa mtu. Wewe ulikuwa unalaani Indah, si uongo, mimi nasema ukweli. Huyu mama alikuwa analaani Indah. Ile kitu alikuwa anafanya viatu, alikuwa anafanya kitu ya kufurahisha watu. Yeye alikuja na njia zake za kwenda kulaani Indah. Juu miaka yenye Akothee ako nayo si miaka yenye unaweza sema ni ya Indah ako nayo. Indah ako na kitu kama tuseme kama imeenda sana ako na 27 years. Lakini mtu anatoka tu huko anaingia kwa stage akiwa amevalia vibaya mbele ya watu wakubwa. Wakina Millie Odhiambo wako pale. Watu wengi walikuwa pale. Watu wenye wako na pesa, waheshimiwa. Lakini mtu unaenda tena unakaa mbele. Ati watu wakuchungulie. Waone ati wewe ndio sasa, wewe ndio ati wewe ndio umevaa. Na kuambia ulijiaibisha. Hata uliaibisha paka hata familia ya mwenye mahali msichana wake ameoleka. Akothee, unafaa ujiheshimu sasa, mahali umefika inafaa ujiheshimu. Vitu zenye unafanya miaka inaenda. Umepita stage ya kufanya vitu za ujinga kama hizo. Kuna watu wanafanya vitu lakini wewe nazo zako zimefika mahali, imefika extent yenye tunasema wewe tu ni wewe, si ati kitu kingine tunaweza kuambia wewe, tunakuambia tu wewe ni malaya. Hata malaya wa hapa town wanajiuza, lakini uwezo ukapata wamekaa vitu kama hizo zenye ulikuwa umevalia. Wanajiuza, lakini wajai kaa style yenye ulikuwa umekaa hivyo. Kama unataka kujiuza online, unataka kujiuza kwa kamera, usiende kwa choo za watu kujiuza huko. Chukua kamera, weka hapo, jiuze. Useme wewe ni single mother na uko na watoto wenye wako na miaka fulani, wengine wako na 30, wengine sijui wako na miaka ngapi, na wewe mwenyewe uko na 50. Ndio unakuja kwa media sasa kuanza kuonyesha watu uchi yako. Kama ulitaka vizuri basi ungetoa tu, ungekuja bila suruali. Ukuje uchi hivyo watu wakuone ulikuwa unataka kuonekana kuma yenye wa nini wazungu wamepitia, Waafrika wamepitia. Sasa hiyo ni unakuja kuonyesha kitu yenye imeshaoza. Sewage. Ndio ulikuwa unakuja kuonyesha watu sewage yako. Unaonyesha watu sewage yako, watu waone sewage yako. Sewage yako inaenda kunukia Indah mpaka Indah akashindwa kuimba. Juu anasikia harufu ya sewage yako. Wewe nakwambia wewe mama, wewe ni mjinga. Wewe ni kondoo. Wewe ni umbwa. Kitu yenye umebaki tu kufanya ni kitu moja. Uende kwa choo za mtu mwingine kama umetoa matiti zimelala kama slippers hivyo. Sasa uende kwa choo zingine sasa matiti zikiwa zimelala. Unajua hao watu wenye wanajifanya wako na pesa, hao wanawake wanajifanya wako na pesa. Inafika extent ati wakiona wao wako na pesa wanaweza fanya kitu yoyote. Kama ulikuwa unataka kwenda viral, ungetoa hizo nguo zote, ubaki uchi vile ulizaliwa. Na ujipanulie hizo vitu zako, upanue huko watu waone. Wewe ulikuwa unafikiria hizo hiyo nini yako, hiyo kuma yako ni mzuri. Watu wako huku nje na wajaifanya vitu za ujinga kama hizo. Wewe nimekwambia nikirudia, uache kulaani watoto wadogo. Wacha kulaani Indah, Indah bado ako na future. Ako na dream zake.
Si ati unakuja kumlaani mapema. Hakuwa amekuita uende umlaani, uende umuonyeshe matako zako zenye zimezeeka. Umejipaka mafuta ati ionekane, lakini ukininipa inakaa kama chuma yenye imerust. Hizo vitu hizo matako zako zimerust. Kuma ndio inanuka sewage, unakuja na siwari ya black ya mizimu. Umeweka uchawi hapo ndani, ati unalaani hapo Indah. Kwani nani wako wanajua wenye wako wanajua alikuwa nafikiri umekuja show, lakini ulikuwa umekuja kulaani nini? Kulaani huyu kijana. So inaambia nani? Inaambia Akothee, wewe kitu umefanya sio kitu sioni imefurahisha wewe mwenyewe tu imekufurahisha, lakini kwa wale werevu, wewe kitu yenye ulikuwa unafanya, wewe ni laana ulikuwa unatupia yule kijana. Na tena mtoto wako msichana wako sijui hata sasa kwa boma yenye ameoleka anatembea aje, sijui sasa anatembea aje. Hata sasa aweza akakosana na mama mkwe, aweza akakosana na mtu juu akikosana na yeye atamwambia hukuona kitu yenye mamaka alikuwa anafanya kwa mitandao, hukuona kitu yenye mamaka alikuwa anafanya. The same same itafika mahali ndio kwa sababu ulikuwa unabishana na mtoto wako kwa nini? Kwa kijana mmoja, na uone uzee imefika. Watu huku nje wako na heshima zao, wamama wako huku nje wako na heshima zao, lakini huwezi ukapata hata wenye wanajiuza, utawapata wanajiuza na wameenda na suruali tupu. Kwa nini kujiuza? Wewe unatoka unaenda kwa show ya nini ya Indah, unaenda ukiwa uchi, alafu tena sasa hivi wanakuambia ukweli, unakuja unasema ati pesa zako ndio zinafanya kazi. So pesa zako kama ndio zinafanya kazi ama ni mode inafanya kazi, sasa sisi watu wasiongee. Mimi nimekuambia Akothee, wacha nirudie nikikwambia hivi, wewe hauna kitu ya maana saa hii yenye unaweza jiringa nayo kwa mwili. Kila kitu kwa mwili imezeeka, kuanzia kwa matako imezeeka, hiyo private part yako imezeeka. Hakuna kitu kingine utalinganisha saa hii na wao wasichana wenye wako saa hii. Hata size 8 amekushinda mbali. Tuko na wasichana wako hapo wamekushinda, wako na shape. Wewe wacha hizi vitu zako zimajako zimekauka kama chuma ya nini ya doshi hapa, unakuja kuringia watu nayo kwa mitandao hapi, ukitoka kwa mitandao watu wakuone. Hizo peleka kwa nini Tononoka waende wazisiage. Si hata kwenda kupeleka kwa nini, unadhani na matako yenyewe hata itingiki, imekauka kama nini, kama maiti. Sandeni. We ni Indiria, na hata kama uko na mamlaka, wacha kutishia nini, wacha kutishia mapolisi, wacha kutishia mapolisi. Si lazima mtu akiwa ameajiriwa na serikali ama askari ameajiriwa na serikali ako na uwezo na ako na msimamo yake, anaweza unga mwenye anataka. Lakini usikuje kutuambia ati Ruto akiitwa, ati akiambiwa askari akisema one term unamfuta kazi. Wewe utamfuta kazi. Ukishamfuta kazi, faida itakuwa wapi? Itakuwa kwa nani? Kumaanisha hii serikali yenu, hii serikali mnataka kila mtu akuwa tu anawaomba ati hii serikali ni mzuri, hii serikali ni mzuri, na serikali yenyewe inajulikana si mzuri. Murkomen, nilikwambia nikirudia, hii kipara yako yenye uko nayo kwa kichwa, kitu yenye umejaa tu nayo, baada ya kukuwa na akili ni makamasi umejaza kwa hiyo kichwa. Ndio kwa sababu wewe unaamuka asubuhi unakuja kuanza kuonya maskari, unawaambia vile, unawatishia ukiwaambia utawafuta kazi wakijaribu kusema one term. Sasa hii kumaanisha hii serikali ya Ruto inataka kuturudisha zile enzi za Moi. Ati sasa wewe askari kama askari ndiye anatishiwa atafutwa kazi. Wewe unaona kama wewe utakaa pale? Kwanza security yenyewe imefail. Internal security imefail. Sasa hii unakuja unatishia maaskari ndio kwa sababu mnataka kufuta maaskari, mkuje mchukue mali shababu mlete hapa Kenya wakuwa wanawatuongoza. Hii kitu ndio imekuja unasikia sasa hii wanasema ati wanataka kuajiri wa nini? Wanataka kufanya recruitment waajiri mapolisi 10 10,000. Tuko counties ngapi hapa nini? Hapa Kenya? Kumaanisha kuna wale wenye kuna zile zenye zitachukuliwa na zingine hazitachukuliwa. Sana sana ndio unapata recruitment mtu anafanyiwa, anafika kama ni pale nini, pale AP camp, ama anakuja kama ni Kiganjo, ama hapa nini, ama wanaenda kama ni Eldoret kwa nini, kama ni jeshi. Unafika huko unaonekana wewe ni kabila nyingine fulani, unatolewa nje, wana replace mtu wao. Hii ndio kitu nani anajaribu kufanya. Kumaanisha hata hii recruitment wenye wanaenda kuajiriwa, watoto wa watu wataenda kukimbia, wakishamaliza kukimbia wakienda nini mazoezi, unapata wanasukumwa nje. Umebeba vitu zako unaenda nazo, unafika huko unafukuzwa, unachukua mkale wanaweka pale. Ndio kwa sababu unaona sasa hii internal security wameweka pale mkale. Ukikuza komanda mwenye anafuata nini CDF amewekwa pale mkale. Alafu sasa sisi, alafu ndio unapata hii ng'ombe inajiita Murkomen inakuja inatishia maaskari hapa. Hata sutishia hata nini? Sutishia hata bibi yako. Hao ndio wale wanaume wenye mabibi wamewakalia kwa maboma. Sasa wakitoka huku nje wanaanza kubweka, wanaanza kutishia watu wengine. Wewe unatishia mtu hujui nini anapitia. Wewe unajua huyu askari anapitia kitu, anapitia hali gani? Ndio ukuje umtishie ukimwambia akisema two term, one term ata nini? Hata unamfuta kazi. Vile pia ulitafuta hiki ukapatiwa interior. Pia ule askari anang'ang'ana anatafuta yake. Sio wewe unakuja kwa mitandao unakuja unasema ati askari mwenye atasema one term ati utamfuta kazi. Mbona hujasema ukisikia anasema one term unakuja unampiga risasi ya mguu ama unamuua? Murkomen, mimi nakuambia nikirudia, wewe si kiongozi. Kwanza wewe naweza kuiita terrorist. Hivi ndio mmefanya mkatishia wengine wakajiuzulu wenyewe wakatoka wakaenda. Unajua sasa hii waweza hata wakasema ripoti hizi kaonyesha ati maskari wangapi walijiuzulu kazi. Ukuja kuna mwingine hapa anakuja anasema ati sasa hii wanawake wasiajiriwe nini? Umaskari. Ati wanawake wakae nje. Na huyo ni mwanaume mwenye anasema hivyo. Na kuna msichana labda anataka kusomea hiyo kazi. Na huyo ni mtu mwenye anasema hivyo bado ni mkale. Ndio hizi jamii zingine ziajiriwe, sasa wachukua wakale wenye wanakimbia mbio wakuja waajiri kazi. Ndio sasa hao ndio waseme one term. Semeni mumelenga watu wa Mount Kenya ndio mtake kuajiri kama askari. Si msiwatishie mkisema ati mtu akisema one term ati mnakuja mnamshika. Hii ni ukora, hii ni ujinga. Mimi naambia tu Murkomen, wewe kitu yenye umeshindwa. Bibi yako mwenyewe ndiye amekushinda. Umekaliwa. Lakini ukikuja kwa media unaanza kuongelesha watu. Bwana, hii si sheria yenye unatoka nayo huko kutuambianga vitu zenye unataka. Juzi mmetishia mwingine, mkatuma paka maaskari pale airport. Kufika huko hakukuja. Sasa zile hasira tena umerudisha kwa maaskari. Kama mnataka vizuri, kalisheni hao watu maisha mzuri, watasema tena bila break vile mnataka. Lakini sasa mmekalisha watu kama maaskari, unaenda unapata wamekaa kwa container, kwa super drum. Hati sasa ndio nyumba amekaa pale. Alafu ndio huyo anakatwa pia yeye affordable house. Hiyo nyumba yenyewe hatapata. Sha ndio yeye anakatwa. Kama ni hivyo mnataka hao watu basi msiwakati hizo vitu, alafu ndio wasiseme hiyo one time yenye mnasema. Lakini watu wanapitia maisha, ndio kwa sababu unaona wengi wao wanazunguka hii kwa mitaa wakisanya pesa ndio wapate ile kitu yenye watakula. Lakini sasa ikifika mahali ati mtu anasema ukweli, mnasema ati mtamfuta kazi juu amesema one time. Yaani Ruto ndio Mungu alikuja kama Mungu hapa Kenya. Alitoka mbinguni akaanguka chini. Sasa ndio president wa kwanza. Kwani ma president wamekuwa wangapi? Sasa huyu ndio tu mnaona tu nyinyi, mnaona tu nyinyi ndio mnataka kututishia naye kabisa. Bwana, acheni ujinga. Mimi nawaambia hii serikali ni ya materrorist. Hasa inaanza tu na Murkomen mwenyewe. Wamekuja wakafanya wakapiga wakaua nani Albert hapa. Tena wakarudisha ile tu ng'ombe yenyewe the same same Langat wakamrudisha kazi. Faida gani yenye wazazi, faida gani yenye nini? Yaani tuseme maisha gani yenye sasa wazazi wake wanakaa? Alafu then ndio unapata Murkomen bado ndio anaendelea kuongea ujinga. Anaendelea kuongea ujinga. Mimi naambia Murkomen, wewe kitu tu yenye uko tu nayo kwa kichwa tu, hiyo kipara yako tu ni makamasi, si akili. Ndio kwa sababu ukiamuka unaitoa kama nini kondoo.
Wewe uko tu, uko wewe tu vile tu uko na makende mbili, pia ndio hao maaskari wako tu nayo. Vile unapatiana mimba ndio pia wao wanapatiana mimba. Vile shida zenye wanapitia ndio zenye wewe upitii. Wewe umekula hapa pesa ya Adani 6 million, 600 million. Ukarudi ukatolewa huko tena ukarudishwa wapi? Ukaweka kwa interior. Ndio uendelee kuiba na ukitishia watu wengine. Uendelee kuiba ukitishia watu wengine. Bwana, acha nikuambie wewe ni wazimu. Wewe ni mwazimu. Wewe ni mjinga. Hakuna haja tukufiche. Wacha kutishia maaskari. Murkomen tunakwambia tukirudia, wacha kutishia maaskari. Saa ile mnawatishia, saa ile kitu inatokelezea ndio mnawatuma tena waende wapige watu matia gas wapige. Saa ile wanarudi wamenyamaza tena mnakuja mnawaambia wasipige, waue watu. Kidogo kidogo mkisikia wana wengine wanasema one term, tena mnawatishia hata askari mwenye atasema one term mnamfuta kazi. Wacheni kutishia, wacheni mnatishia, mnataka kutishia kila mtu. Mimi naambia Murkomen, usipo change vitu zenye unafikanga mahali unaongea wewe tu mwenyewe tu huyu, wacha tukwambie, Ruto akimaliza miaka zake, uombe tu Mungu, utapotea hii Kenya. Hii group tu yote yenye inatusumbua, mtapotea hii Kenya. Sisi hatutaki sisi sasa hii wacha tu tulie na tulie tu tukivumilia, tulie tukivumilia, lakini itakapo tu fika ile wakati yenye Ruto anatoka tu hivi anapatiana power kwa mwingine, hiyo siku ndio mutahama, mutatoroka. Hapa hakuna kubombeleza. Na tunasema ile serikali yenye itakuja, watu kama wakina Murkomen ifai wawekwe, inafaa wakuwa wanaenda Kamiti direct. Hao ni watu wataenda kuishi Kamiti. Hao tu wote mpaka ukuja kwa IG Ganja, ukuja kwa Langat, au watu wote wataenda kukuwazia nini Kamiti. Sunday. Pesa hii miaka yenye uko nayo umepita ile